Siku mheshimiwa atafariki mtu baharini, itakuwa kama Somali, kama Wakongomani, kama Waganda, kama Wasumbiji. Ndiko zinakoanza zogo kati ya jeshi na watumishi wetu tulioweka madarakani na raia, inaanza hivyo. Hatupendi, watafute miundombinu mingine. Na wapa wazo na fikra, miundombinu ya kutumia, zipandishwe mashua zote za wafanyabiashara juu, wakodi vyombo vya kwetu sisi raia huku, wapeleke wazungu wao baharini. Marine Park watoe pesa hizi, pesa za Marine Park, fedha za vijiji vitatu kama hujui, Chole, Juwani, Jibondo na Bwejuu. Leo magari wanamiliki wao, tuliwapa dhamana sisi kutuzuilia mali zetu, na wao ndio netuletea jeshi baharini. Je, mheshimiwa, tuwapole kwa mikwaju, tuwaondoe kwa mikwaju pale ofisini wasikae, au tuwafenyeje wakati wao wapo juu ya sheria? Tabia hii sio nzuri. Jibondo hawana la, hawalimi muogo wala ndizi. Kwa nini unaenda kumsumbua? Kama ni Marine Park tumekubaliana kwa raha bana, kwa hiari. Leo Marine Park ameshakeuka mipango yote, ratiba yote, yote tuliyopanga wao hawataki. Wanachokiona wao kuleta jeshi kawasake wavuvi na kutubadilisha majina. Kuna jina moja wanalitumia. Mimi jina linaniuma roho. Tena jina linaniuma roho vibaya sana. Ili jina tunalohitaji sisi, kuna jina moja huko mwenzangu anaita jina gani nimesahau kidogo. Kuna jina moja hili. Sababu hilo jina hilo wanatumia wenzetu huko magaidi wa bahari. Sisi kweli mheshimiwa, tumetupa ridhaa ya kula zetu, tumechagua Marine Park, viongozi wa Marine Park watulindie sisi mali zetu. Leo tunaitwa magaidi, tunaitwa jeshi polisi. Leo inaniuma. Tabia sio nzuri mheshimiwa. Kwa vile ueleze Marine Park, tusitafutane kupigana mikwaju wenyewe kwa wenyewe ndugu, hatupendi, hatuhitaji. Sisi wetu tumekupa kula zetu. Kitendo hiki kinauma vibaya sana kutusumbua wavuvi baharini, hatupendi. Halmashauri yako inakosa kipato ya kijiji, halmashauri yako ya wilaya inakosa kipato kwa kutimua wavuvi baharini. Je, inategemea halmashauri yako iwe na riziki kutoka kwa nani? Alipe nani? Atoe nani? Ili uweze kutujengea sisi maendeleo ya kesho, kesho kutwa na miaka 30 hiyo inayokuja. Hii.
Sikitika sote. Watu wanasema ndugu wote ni ndugu. Kama anaumwa mmoja, wewe usikitike kwamba ndugu yako ana homa, anaumwa, umjue kumpeleka hospitali na kumsaidia pesa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutaingia kidogo, tutaiba hapo ingawa hatujui. Anasema inni khaliqul mardhi. Mwenyezi Mungu anatuambia, anatujuisha, mimi nimeumba magonjwa. Kula mardhi ja'alahu dawahu, kula ugonjwa nimeumba na dawa yake. Hebu tufikirieni jamani, zipi dawa zenyewe tunazozipata sisi huku? Tunakuja kama una usingizi, je, ibuni hii usingizi tunalala, si ndio dawa yake? Ukiwa na njaa, ikiwa huna muongezi wa mtu, unatafuta jamaa alipokaa unaongea. Ikiwa una haja mwanamke, si unaposa unaoa. Sasa sisi tuna njaa, chakula tukapate wapi? Bahari ndio hiyo. Na bahari ninauliza hakika, hii bahari iko katika ardhi au iko mbinguni au iko sehemu gani? Hebu tumsikilize Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema wakati tunapotimiza wajibu wa swala, mchawanyike duniani mkafanye kazi. Kazi hiyo tukaifanye wapi? Kama si malaika twende mbinguni, na kama tuko ardhi sio twende baharini. Sasa watu wa hifadhi wanajidai kwamba bahari ni yao, si yao, yetu sote. Ikiwa sana tugawane kama tunavyogawana mwitu, hapa pako, hapa pako, hapa pako. Mimi nalima napata maboga na wewe unalima unapata maboga. Yao inakuwaje? Unasema yao, sisi moja kwa moja hao wanatukusudia sisi tufe. Ndio aliposema kaka kule, namuunga mkono. Miradi yoyote naje mataa tunayaona siku zote Kinondoni yale.
Naliwacha hivyo hivyo, hasa mie mpaka Dar es Salaam, mpaka Kibaha, mpaka Bagamoyo nimefika, mpaka nienda kuona nguzo waliofungwa watumwa Bagamoyo upo. Kwa hiyo jamani, mie nasikitika, linaofanzwa kwa watu wa hifadhi si halali. Sina zaidi mimi hapo. Ikiwa mnapaona mnatupaona, hampaoni basi.
Nimelikuta kule Juwani, na ndio kwa maana nilisema kikao kule Juwani hakikuwa kizuri. Yaani ajenda ilikuwa ni hii moja tu. Lakini wazee wangu, ndugu zangu, kwenye jambo hili kwanza tuombe radhi kwa usumbufu uliojitokeza kwa nyinyi wananchi, kwa kero ambazo zimejitokeza, taharuki pamoja na wasiwasi. Ndugu zangu, hakuna rais duniani anayeagiza vyombo vya dola viende vikapige watu vikakamate watu. Hakuna. Sio maagizo ya Mheshimiwa Rais. Hakuna waziri mkuu wala makamu wa rais aliagiza hayo. Wala hakuna mkuu wa wilaya wala mkurugenzi aliagiza hayo. Wala hakuna mbunge wala diwani aliagiza hayo. Lakini yamefanywa na watu wetu, yamefanywa na watumishi wetu wa serikali hii. Kwa hiyo kwa niaba yao kipekee, na mimi ni sehemu ya serikali, tuombe radhi wazee wangu. Tumelisikia jambo hili na tunakwenda kulifanyia kazi sawa sawa. Kesho tuna kikao cha baraza la madiwani pale Kilindoni. Naomba mridhie, kama kutakuwa na watu watatu, wanne, watano waje. Tutayazungumza haya. Bahati nzuri kwenye vile vikao anakuweko mkuu wa wilaya, anakuweko dasi, wanakuweko madiwani wote, wanakuweko watumishi mbalimbali kutoka katika ngazi mbalimbali kuanzia vijiji, kata na mpaka wilaya. Tutayazungumza haya kuwahoji wenzetu. Haya ndio waliotumwa kufanya. Sio nimeeleweka vizuri eh? Kwa hiyo tuombe radhi kwa maeneo ambayo tumekosea kosea kidogo, lakini naomba mridhie twende tukayafanyie kazi na mtaona mabadiliko ndani ya utendaji wetu. Jambo la Marine Park ni jambo kubwa sana na ni jambo gumu kidogo. Niwaambie, tulizungumza siku ya tarehe 6 mwezi wa 11 2020 hapa, na nililichukua jambo hilo, na nyinyi mnafahamu nilivyolifanyia kazi, mpaka waziri na naibu waziri wa uvuvi walikuja hapa, mliongea nao jambo hili, na mliongea nao baada ya kuona kwamba kuna baadhi ya kanuni, sheria ambazo zinazokuja ambazo kwa namna moja au nyingine zinatufanya kwamba sisi watu wa Mafia tusiishi kabisa. Kwa sababu sisi mtu akitukataza kuvua, tafsiri yake anatukataza kuishi. Mlizungumza naye hapa mwaka 2021, nadhani mwezi wa 3 au wa 4 alikuja hapa. Na alikuja na uongozi mzima wa nini? Wa wizara. Mlikaa mkazungumza naye. Wazee wangu, ndugu zangu, naomba niwape taarifa, nimefuatilia hatua kwa hatua toka mazungumzo yetu yale ya mwezi wa 3 2021. Bahati mbaya Mheshimiwa Ndaki sasa hivi yeye sio waziri, hata yule aliyekuwa katibu mkuu hayupo tena, sio katibu mkuu. Ilikuwa ni wajibu wangu kufuatilia yale maagizo, maelekezo na yale tuliyokubaliana kwenye vikao vile. Alifanya kikao hapa na alifanya kikao Kilindoni. Sikupata majibu ya sawa sawa sana, lakini naomba niwape taarifa, tarehe 24 mwezi wa 6 mpaka tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka huu, Mheshimiwa diwani huyu alikuja, na alikuja na baadhi ya wajumbe hapa. Alikuja nani? Mzee Shali alikuja. Wakapata fursa ya kuingia bungeni, tukapiga maneno kidogo pale bungeni, lakini tulipata fursa ya kukaa na Mheshimiwa Waziri Ulega ofisini kwake zaidi ya masaa 3. Tunajaribu kuangalia msingi wa jambo hili tunafanyaje. Naomba niwape taarifa, bahati mbaya mimi siwezi kuongopa kwamba katika yale yote ambayo tulijadili wakati ule hapa na Mheshimiwa Waziri, bado kulikuwa hakuna kumbukumbu yoyote inayoonyesha pale wizarani kwamba jambo hilo lipo, si katika maandishi wala si katika mafaili. Na tunafahamu serikali haiwezi kufanyia kitu kazi kitu ambacho kimezungumzwa kwa nini? Kwa maneno tu.
Na nakumbuka katika kikao kilichopita hapa tulizungumza jambo hili, nikawaambia kuna muktasari wowote wa kile kikao? Bahati mbaya hata hapa kijijini hata muktasari hakuna. Haukuandikwa muktasari, hapakusainiwa mahala popote zaidi ya kitabu cha wageni. Hakuna muktasari hapa, hakuna muktasari wilayani, hakuna muktasari mkoani, hakuna muktasari hata wizarani. Kwa hiyo ni shida. Kwa hiyo wazee wangu, baada ya kikao kile nikushukuru sana Mheshimiwa Diwani, kwa sababu nilivyokuja hapa mimi ndo nilisema kwamba jamani, sasa tulifuatilie jambo hili kwa pamoja. Na mje Dodoma, ndio serikali ilipo, ndio makao makuu ya chama pamoja na serikali. Kwa hiyo walikuja ndugu zangu hawa, na baada ya kikao chetu kile sasa tumeanza kuona dira. Kwa sababu tulikubaliana kwa kauli moja, sasa mimi nichukue dhamana na dhima ya kuandika barua kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuainishe yale mambo yote ambayo tuliyazungumza hapa na Mheshimiwa Ndake na yale tuliyazungumza na Mheshimiwa Ulega. Kwa hiyo wazee wangu, jambo hili sasa tunaanza kulifuatilia. Kwa pamoja na hizi changamoto ambazo tunazipata huko baharini na nini, lakini ufuatiliaji wa jambo hili uko hivyo. Nimerudi nyuma sana kutafuta historia ya Marine Park na nimekuja kugundua kwamba ilianza toka mwaka 1994 na vijiji vyote, vijiji 12 hapa wilayani Mafia viliridhia mradi ule. Vijiji 12, na wote nyinyi mlisaini, majina yenu yamo. Mie 90 94 niko sekondari nasoma, wala sijui kama nitakuja kuwa mbunge. Tunaelewana? Niko zangu shule huko Kibaha, napiga shule 90 94. Nyinyi huku mmeridhia jambo lile kwa sababu ulifanyika uhamasishaji, mkaelezwa faida zake, mkaelezwa hasara zake, mkapewa manufaa yake, mkapewa na mipaka yake itakuwaje. 90 94. Kwa hiyo wazee wangu, kwenye hili nitaomba tufanye subira sana wakati tunalifuatilia kwa utaratibu sasa wa kiserikali. Barua ile tumeshapeleka kwa waziri mkuu, kwa sababu Mheshimiwa Ulega alisema ukiniletea mimi bado nitashindwa kuifanyia kazi, ipeleke kwa mtendaji mkuu wa serikali. Yeye sasa ataishusha kwenye wizara kwamba sasa bana, nataka majibu ya mambo haya, namna gani unayafanyia kazi. Sasa nikishaletewa na mkubwa itakuwa ni maagizo na maelekezo. Mimi sasa nitapita mule kwenye maagizo na maelekezo, itakuwa mimi pakukanyaga sasa parahisi, si tayari nina kianzio. Ndio makusudio ya Mheshimiwa Ulega. Kwa hiyo tuondoe hofu na wasiwasi, tunaamini kabisa hakuna litakalo shindikana. Kisha watu wa Chole, Jibondo, Juwani na Kiegea nini Utende yenyewe. Umekaa nao lini? Manake pale ni lango ambao hawa wote wanufaika. Ikija ikitokea athari yoyote baadaye kutokana na huyu mtu mpya, ikitokea shida pale, uvunjifu wa amani, unasemaje? Na hawa kuwashirikisha. Maana mtu ukimpa sanaweza akaweka tu kesho anaweka geti, anasema hapa hakuna kupita. Si basi? Si mmempa? Ulitushirikisha tukayadadavua hayo yote, tukayapambanua vizuri ili tukajua kwamba kuna hasara na faida. Lakini sisi unatuletea wewe mtu mbona hujatuambia tunanufaika na nini? Hivi ni kwa 200,000 tu, kwa 300,000 tu, kwa 1,000,000 tu ndio ufanye hayo yote? Haiwezekani. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani ataeleza vizuri, lakini mimi nimeshatoa msimamo wangu kama mimi. Na mimi si ndio kiongozi wenu? Mimi msimamo wangu ndio huo, nadhani ndio msimamo wenu na nyinyi. Kitawaka moto kesho. Mzee Ibrahimu naye amezungumzia kidogo swala hilo la Utende, naomba mridhie maelezo yangu hayo. Na naomba mridhie kama tukipata wawakilishi kesho. Hili haya tunayoyaongea hapa si tukayasikilize wote tutakavyoongea kule. Alafu walete mrejesho bana, ala hakuongea yale maswala. Na awatoke wawakilishi hapa, hata mwenyekiti unaweza kuja, tafuta na vijana wengine na kina mama hata wawili, tuvukeni kule.